Kwenye vyama narudia mara tatu tatu, tuko neno moja, tunapeana, tunaambizana, tunahamasishana na tunatambuana kwamba yule fulani yule fulani, ili na wenzetu wataiga. Si ndo wa kwanza kufanya kikao kama hichi katika shehia hii ya mitaani mitaani, lakini wenzetu watatuiga wakituona tumefanya vizuri na tunakubaliana uzuri na tunaishi pamoja na wananchi kwa wananchi.
Wanachama wa chama cha ACT Wazalendo wametakiwa kuondoa tofauti za kichama kwa kushirikiana na serikali katika suala zima la kushiriki sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Akizungumza na wanachama hao, Sheha wa Shehia Chuini Mohamed Sheikh Kheri huko tawi la ACT Wazalendo Chuini, wilaya Magharibi A mkoa Mjini Magharibi, Sheikh Kheri amesema ameamua kufanya uhamasishaji huo katika tawi hilo kutokana na yeye kuwa ni kiongozi wa wananchi na hayupo kwa chama maalumu, hivyo ni vyema kutoa ushirikiano wao katika zoezi hilo ili kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi hilo haliniruhusu, na ndo maana nikakutana na kiongozi wetu Bwana Kikoti, nikamuelezea juu ya ujio wa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, inshallah mzidishie. Alikubali na aliridhia. Tena nilimfahamisha tujaribu kuondosha utashi wa vyama. Mie vyama vyote vyangu, atakayeni hitaji mie wangu, sijaletwa kwa niaba ya chama fulani, au sivyo? Kwa hiyo naomba leo tuwe makini, tuondoshe fikra za mshangao, kwa nini sheha akaja hapa. Lakini kama tutajiuliza hilo, sheha kwa nini kaja katika tawi la ACT? Mbona miongoni mwetu katika ofisi yangu mnakuja kutaka huduma? Si tunakuja jamani? Na kurejesheni. Sitoi huduma. Sasa basi na mie msione maajabu au kupata mshangao kufika hapa. Nashukuru sana kwa hili, na tujaribu kuondosha tofauti zetu, tutoe ushirikiano wakati wa sensa ili shehia yetu iwe shehia ya mfano katika zoezi hili la sensa. Kwa hiyo nadhani tuliuliza kwamba mimi niko tayari na nyinyi je? Tuko tayari. Nimefurahi kusikia hivyo.
Aidha, Heri amewataka wanachama hao na viongozi mbalimbali kuendelea kuhamasisha wananchi wengine kwa kutoa elimu kwa wananchi wao ili waweze kutoa taarifa sahihi kwa makarani watakaopita majumbani mwao.
Wito wangu kupitia wananchi wote pamoja na viongozi wenzangu, tujaribu kukaa na wananchi wetu kuwapa elimu juu ya hii tuliyoipata ya sensa na makazi, kwa sababu hii sensa mara hii inasemekana ni sensa kipekee. Sensa hii itaanza mapema siku mbili kabla tarehe 23, kwa makundi maalum atafikiwa. Kwa hiyo tuwe tayari kama mimi nilivyokuwa tayari, rais wetu wa Tanzania yuko tayari, rais wa Zanzibar tayari, pamoja na viongozi wengine wa mikoa pamoja na wilaya wako tayari kuhesabiwa. Na mimi napenda kusema wazi, niko tayari. Je, wewe mwandishi wa habari? Leo nimeamua kwa maksudi kuanza na vyama vya siasa, hususan vyama pinzani. Lakini natarajia kesho Jumapili tukijaliwa, nitafanya kikao kama hichi cha uhamasishaji katika tawi la CCM Chuini na wanachama wa CCM pamoja na mabalozi wote wa shehia ya Chuini. Nitawapa elimu hii niliyotoa leo au zaidi ya hii, ili kuona na wao vipi elimu hii inawafika. Lakini pia situishia hapo, nitaingia katika maeneo ya masoko, katika maeneo ya stendi pamoja na mashule kuzungumza na wanafunzi pamoja na walimu.
Akitoa ushauri kwa wanachama hao, mshauri wa sheha wa shehia ya Chuini Hilali Juma Hamisi amesema ushiriki wao katika zoezi la sensa utaleta mabadiliko mbalimbali katika sekta zote.
Atakayelala siku ya tarehe 23 kaamkia ndani ya nyumba ya mtu yoyote, huyo atahesabiwa. Hata ikiwa kapita mara moja, lakini midhali kalala mle kaamkia mle, atahesabiwa. Nisiamalize mie, lakini korona naredia jamani, korona ipo.
Wakitoa maoni yao, wanachama wa ACT Wazalendo wamesema zoezi la sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu kwa taifa, hivyo watahakikisha wananchi wote wanashiriki na kutoa takwimu sahihi ili serikali kupanga mipango bora ya kiuchumi.
Anaitwa Hamisa Ali Shehe, ni katibu wa ACT tawi la Baitul Mali. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja ujio huu kwa ajili ya kuhamasishwa masuala ya sensa ya watu na makazi.
Na zamani haikuwa hivyo, lakini mara hii nayo imezidi kwa ajili ya kuletewa maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo na inaonyesha ni umoja ambao kwa tutukuze na tuendeleze ili tupate kufanikiwa kwa masuala yetu ya kishehia, kijimbo, kiwilaya mpaka kimkoa na taifa kwa jumla, ili kupata maendeleo yanayohusiana na swala ya sensa.
Pokea ujio wa Bwana Sheha kubwa kwamba akaja kutuhamasisha juu ya swala la sensa. Tumefurahi na kwa pamoja tunaweza tukasema kwamba tutashiriki kwenye zoezi hilo.
Lengo langu ni kujielezea kutokana na uhamasishaji wa sensa umetufika vizuri kwa juhudi kubwa wa uongozi wetu wa shehia. Kwa hiyo na mimi natoa wito kwa wana shehia ya Chuini, kama vile ambavyo kuwa uongozi wetu wa shehia umetuhamasisha kwa urefu, kwa upana na kuielezea maana halisi hasa ya kuhesabiwa. Nimepata faraja ya kuwaelezea ndugu zangu, wazee wangu, wanawake na wanaume kwamba hili jambo limekuja vizuri kwa muda ambao kuwa ni muafaka wa maandalizi mtu kujiandaa. Kwa hiyo ikifika siku ya tarehe 23, wote tuweni hima, tuweni wima kwa ajili ya kuhesabiwa.
Zungumzia kuhusiana na masuala ya sensa hii ambayo tulionayo. Kwa kweli ninawaomba watu tushiriki juu ya hili, tushirikiane vizuri juu ya hili, tuondoshe tofauti, na kama ilivyoanzishwa huko juu, tofauti ambazo zilizokuwepo zimeondoshwa, basi na sisi tushirikiane nao. Lakini hivyo hivyo tunashirikiana nao sisi kuondosha tofauti zisirejewe, wala haya mambo yasirejewe, kwa sababu sisi wananchi tushachoka na haya, hatuwezi tena tuhoi taabani kama yale ambayo yaliyokuwa yanatokea, mengi yaliyotokea. Na kama ilikuwa ni kujifunza, watu tayari waweshajifunza, lakini hawakufanya haya kwa bahati mbaya. Waliokuwa wanayafanya haya waliokuwa wanayafanya kwa makusudi ili kupata kutudhalilisha na kutuweka kwenye mazingira magumu. Lakini sasa ninachoomba kwamba Rais Samia Suluhu Hassan awe makini, awe makini sana, na ajue kwamba sisi tunamuangalia kwa macho vile ambavyo anavyokuwa anatueleza, na sisi tunafuatilia. Mpaka sasa tunaona kwamba bado yuko pamoja na wananchi wa Tanzania, yuko pamoja na wananchi wa Tanzania na anatutakia sisi mazuri. Kwa hiyo kwa vile sisi anatutakia mazuri, na sisi tunamtakia yeye mazuri kama vile ambavyo anavyotutakia sisi. Yeye na Dr. Hussein wote washirikiane juu ya kutuondolea sisi madhara. Nazungumzia suala la sheha wetu. Sheha kwa kweli tunashirikiana naye vizuri na hatuna tofauti na yeye, kwa sababu yeye hana tofauti na sisi na tunakubaliana.
Zoezi la uhamishaji bado linaendelea katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar. Shime mwananchi kuwa tayari kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.